Unasemaje kijana una Yesu kweli, alafu unawatapeli mabinti? Huyu nitakuoa kweli? Eh. Usinidanganye kweli. Na mabinti wengine akili zao zilivyo mbovu. Yaani akitamkiwa tu nitakuoa pwete. Niliwaambia mbinu, mnakumbuka? Niliwaambia mbinu. Ukikutana na kijana tapeli kama hii, mbinu ni moja tu. Muulize, nilikwambia muulize mara tatu, unanipenda kweli? Eh. Nakuuliza mara ya pili, unanipenda? Eh. Nakuuliza mara ya tatu, serious? Eh. Na mimi nimekubali. Sawa. Jumapili mchungaji anakuita ofisini kule. Mchungaji anakuita ofisini. Kuna nini? Ndio tuende, sijui kuna nini. Unafika kwa mchungaji, ulikuwa sio mchungaji, ni mimi. Baba mchungaji, huyu anataka kunioa. Ndio tunataka tuanzishe uchumba, utuweke mikono. Utuombee. Alafu na Jumapili ukatangaze kanisani kwamba mimi na huyu tunaanza uchumba. Kanisa watuombee. Kama lilikuwa tapeli, linaanzia kwenye ofisi ya mchungaji kujikanyaga. Oh, unajua umefanya haraka. Haraka ya wapi? Nilikuuliza mara tatu. Uko serious? Sasa shida na nyie mnajigeuza viwanja vya ndondo. Mnajigeuza viwanja vya mazoezi. Na ngoja nikwambie falsafa ya wanaume. Ukimkubali kirahisi, anajua we ni malaya, hukumkubali yeye peke yake, unawakubali na wengine. Ndio maana wengi mnatendwa, unabaki tu unalia, mimi alinitenda, alinitenda. Unamuuliza sasa shida gani? Kama alisema tu atakuoa akakuacha, kuna tatizo gani? Ingekuwa hivyo lakini sasa sema kuna tatizo gani? Anashindwa kusema ukweli kwamba amecheza ndondo. Sasa wewe ulijikubalije? Unachezeshaje uwanja wako timu ambazo hazijasajiliwa TFF? Jipe thamani mwenyewe. Jipe thamani mwenyewe. Jipandishe hadhi kwamba mimi ni uwanja wa taifa. Anayetaka kucheza TFF. Anaongea maneno mengine sio ya hekima. Wewe unapochezesha ndondo ndio una hekima. Leo sirushi mawe, nahubiri kichungaji. Si ndio bwana nani? Leo sitaki kurusha mawe. Nataka tutuulizane kaswali. Yesu uliye naye ndiye. Kwa sababu kama Yesu ndiye, mama si una mume? Hivi Serengeti Boys unavipata wapi? Vipi unavipata wapi Serengeti Boys hivi? Unavianzaje? Unavirisha, unavinywesha, unavipangisha, unavipa mtaji. Mume wako anakomaa, anakupa za matumizi. Wewe unapitisha Serengeti Boys, alafu unakuja kanisani, Bwana nipe. Yesu uliye naye anatupa mashaka. Kwa sababu kama ndiye tungeziona kazi.